Wakaribishe katika somo la maandiko matakatifu, nalo linatoka kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 na lile fungu la 6. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, utupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Niwalike wote tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema, mtakatifu, ishe milele juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa sababu ya mkutano huu katika ibada iliyoko mbele yetu. Mtumishi wako anapokwenda kusema na kutano hili, sema nasi kwa kuwa tumekuja kusikia neno lako, na ubariki kwa kila mmoja wetu popote pale alipo anayesikia ujumbe huu. Tunaomba kwa jina lako Yesu, amen.
Asante sana, tunapenda kuwakaribisha wote ambao wanafuatilia matangazo haya kutokea maeneo mbalimbali. Imefika saa nzuri sana ya mikutano yetu hapa Tabora. Wale wote ambao wanafuatilia, nawapa habari njema ya kwamba mikutano imekwisha kuanza tayari. Saa imefika ili tuweze kuisikia sauti ya Mungu. Kauli mbiu yetu ni Mungu kwanza, mengine saa ngapi?
Baadaye.
Sasa nisikie kwa nguvu kabisa ili kiwezekana hata wale ambao wako mbali waanze kusikia. Makambi 2019 Tabora.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Turudie tena, Makambi 2019 Tabora.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Asante sana, asante sana. Siku hii ya leo ni siku ya pekee ambapo tunaanza mikutano hii ya makambi. Na wale ambao wanatufuatilia, kila kipindi kina umuhimu wake. Na leo tunaanza somo letu la kwanza kabisa katika mikutano hii, nalo linasema nuru kabla ya jua. Haleluya.
Amina.
Nimesemaje?
Nuru kabla ya jua.
Nuru kabla ya nini?
Ya jua.
Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Kama umefika hapo sema amina.
Amina.
Kama hujafika sema nisubiri. Ukisubiriwa uje tukuombee huku mbele. Kama kitabu cha Mwanzo huwezi kukiona kwa haraka, una matatizo kabisa wewe. Kama umefika sema amina.
Amina.
Kama umefika sema amina.
Amina.
Sura ya kwanza ni kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Tuanze lile fungu la kwanza kidogo pale, tutaenda mpaka fungu lile la tano. Sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka fungu la tano. Anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona ya kuwa nuru ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Siku ya kwanza. Fumba macho tuombe. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, uliyeandika maneno haya, tusaidie kuyafasiri kama unavyotaka. Asante kwa kuwa utakuwa nasi kuanzia sasa hadi mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amina.
Jambo la kwanza kabisa ambalo natamani uweze kujiuliza, je, jua liliumbwa siku ya ngapi? Hebu nione kama angalau walioko hapa wanaweza wakanijibu kwa haraka. Jua liliumbwa siku ya ngapi kwa mujibu wa siku za uumbaji? Naongea na watu au na binadamu? Jua liliumbwa siku ya ngapi ya uumbaji? Siku ya ngapi? Kuna wengine wameibia mtihani kidogo kwanza, nimeona wakipekua. Jua liliumbwa siku ya ngapi?
Siku ya nne, lakini mnaongea kwa mashaka kidogo. Narudia tena, jua liliumbwa siku ya ngapi? Hapo angalau kidogo ni watu walioshiba, watu wa Tabora walioshiba. Jua liliumbwa siku ya ngapi? Ya nne. Siku ya nne. Inakuwaje katika Mwanzo sura ya kwanza Mungu anataja habari ya kuumba nuru ikiwa jua liliumbwa siku ya nne? Narudia tena, fungu la nne. Mungu, fungu la tatu, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona ya kuwa nuru ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja au siku ya kwanza. Kama jua linaleta nuru, imekuwaje linaonekana siku ya nne, lakini nuru inaumbwa siku ya kwanza? Mshike mkono jirani yako, mwambie unalo jibu. Amekuambiaje? Ndio maana mara nyingi nawaambia watu, hii Biblia usikimbilie kujidai kwamba unaijua. Kaa vizuri ujifunze. Haleluya. Hakuna mwanadamu hata mmoja anayeweza kusema anajua sana Biblia. Wote ni wanafunzi, tunajifunza kila kukicha. Sasa sikia nikwambie hivi, Agano la Kale ni picha, ni kivuli cha Agano Jipya. Nimesemaje? Kuna katatizo kametokea duniani siku hizi, ni kaugonjwa kausahaulifu. Ukitaka ujue watu wanasahau sana, waambie kitu alafu waambie warudie, wanasahau dakika hiyo hiyo. Na watu wote ni wahanga wa huu ugonjwa wa usahaulifu, wote ni wahanga, yani wote ni wagonjwa. Na ugonjwa huu umesababishwa na vitu vingi sana, na katika mikutano hii baadhi tutajifunza vitu hivyo, lakini ngoja nikuchokoze kidogo. Kwa nini napenda kurudia mara kwa mara? Ni kwa sababu kaugonjwa kamekamata watu. Ukihitaji ujue kwamba na wewe ni mhanga, unahitaji dawa. Kujipima ni rahisi sana, sio lazima uende hospitalini. Unaweza tu ukajibu maswali yafuatayo ukajijua wewe ni mhanga au vipi. Namba moja, je, kuna wakati unasahau majina ya watu? Kama jibu ni ndio, wewe ni mhanga. Swali la pili, ukilijibu ndio, tayari ujijue kwamba una matatizo, ili tuanze matibabu ndani ya kambi hili uanze kupona. Namba mbili, je, kuna wakati unasimulia story na unakumbuka eneo vizuri, lakini jina la mhusika linapotea? Unaanza kusimulia unasema, tukiwa pale Kitete, pale Kitete chini ya mti tulikuwa na fulani, huyu fulani nani, huyu wa kutoka Mwanza, huyu baba yake mzee wa kanisa huyu, lakini jina hulikumbuki. Lakini namba tatu, je, kuna wakati unapotea njia? Kama ndio, wewe ni mhanga. Kwa haraka haraka unaweza ukasema, mchungaji, kwani vitu hivi husababishwa na nini? Ziko sababu nyingi, lakini namba moja ni vyakula tunavyokula. Na chakula cha kwanza kabisa kwa kuongoza kupoteza kumbukumbu za watu ni sukari. Nimesemaje? Hiyo ndio namba moja. Vingine tutavielezea, tutajua mbele ya safari. Lakini sikia, ukihitaji uweze kuwa vizuri, lazima urudi katika mfumo wa kwanza wa muumbaji. Haleluya. Sikia sasa, kuna tofauti kati ya nuru na jua. Ndio sababu kuna wakati mawingu yanaweza yakazuia kabisa usilione jua, lakini kuna nuru. Sio kila nuru ni jua. Agano la Kale ukiliangalia vizuri ni kivuli cha Agano Jipya. Popote unaposoma Agano la Kale, ukisoma fungu lolote kwenye Agano la Kale, kama hutaliona katika muktadha wa Agano Jipya, kama hutaliona likitimizwa katika Agano Jipya, utakuwa umekosea lengo. Na ndio maana leo katika somo la kwanza lazima tuangalie nuru kabla ya jua. Tukielewa hivi, masomo yote yatakayofuata yatakuwa yana maana katika maisha yetu. Naomba nipate mtu mmoja wa kujitolea aje hapa mbele. Vigezo na masharti huzingatiwa. Lazima awe mrefu wa umbo. Asogea hapa haraka haraka, nataka nimalize mahubiri. Ujitolee, sitakuuliza maswali. Nyie ambao mnamuona mchungaji hapo alipo, mnaona kivuli chake?
Naongea na watu au na binadamu? Mnaona kivuli chake? Hamkioni kivuli chake, si ndio hivyo? Niwauliza hao walioko hapa ambao wako kwenye upande wa mitambo ya sauti hapa, na nyie mnijibu. Mnamuona mchungaji?
Tunamuona Pastor.
Mnaona kivuli chake?
Tunakiona.
Aha, kivuli chake kiko wapi?
Kipo nyuma yake.
Asante sana. Sasa mchungaji, endelea kusogea mbele kidogo sasa. Nenda mbele, endelea, tembea tu, tembea tu. Na ninyi mlioko kule mmeanza kuona kivuli chake? Mmekiona sasa eh? Kivuli chake, simama hapo mchungaji. Kivuli chake mahali kilipo, je, kinafanana na yeye?
Hakifanani.
Je, kinaashiria kwamba kuna mtu au hakiashirii?
Kinaashiria.
Je, unaweza kutumia kivuli kujua sura ya mtu?
Hapana.
Ili uweze kujua sura yake lazima muone yeye halisi. Naongea na watu au na binadamu? Sikiliza vizuri. Agano la Kale ni kivuli cha Yesu Kristo. Ukitaka umjue Yesu Kristo lazima ukubali kuja Agano Jipya. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa au umechanganyikiwa.
Anza kuelewa, umechanganyikiwa.
Amekujibuje?
Amesema ameanza anza.
Kuna makundi mawili, kuna walioelewa na kuna waliolewa. Sasa twende vizuri sasa. Mchungaji, simama tu hapo hapo. Usiogope kuungua jua kwa sababu unapata vitamini D kwa dakika hizi chache. Twende vizuri sasa. Agano la Kale linasema jino kwa jino na jicho kwa. Agano Jipya linasemaje? Wapendeni maadui zenu, waombeni wanaowaudhi. Sura halisi ya Yesu umeanza kuiona, hujaiona?
Umeiona.
Agano la Kale linasema mzinifu apigwe kwa mawe, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Agano Jipya linasema yeye asiye na dhambi awe wa kwanza kupiga mawe. Nikuulize swali, je, mtoto ambaye baba yake amekamatwa ugoni na akamuona akipigwa mawe na akasikia ni Mungu aliyetoa hiyo amri apigwe mawe, huyu mtoto atampenda Mungu au atamchukia Mungu?
Atamchukia Mungu.
Na baba ndiye aliyekuwa analipa ada. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Unapohitaji uelewe sura halisi ya Mungu, lazima umwangalie Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Mchungaji, rudi sasa. Fungu letu kuu linasemaje kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya 4? Tulisoma fungu lile la 6. Msomaji alitupatia maneno mazuri ambayo natamani uyasikie, maana tutayatumia sana katika mikutano hii. Wakorinto wa pili sura ya 4 fungu la 6. Sikiliza maneno haya. Anasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa mchungaji Mbaga. Katika uso wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Kwa hiyo mahubiri yetu hapa hayahusu mchungaji Mbaga, yanahusu Yesu Kristo. Kila kinachofanyika lazima tukione katika uso wa utukufu wa Mungu kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Turudi Mwanzo sura yetu ya kwanza sasa, ili tuanze kuona huu utukufu unavyoanza kuchambuliwa. Sura ya kwanza kabisa ya kitabu cha Mwanzo. Nuru kabla ya jua. Kumbuka nimesema nuru tunayohitaji hapa, ambayo alisema na iwe nuru, sio jua. Hapana, ni uwepo wa Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Yeye ndiye mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Sura ya kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Fungu la kwanza ulizingatie, naomba unitazame napolidadavua sasa. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa nini aanze na statement ya kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi? Ni kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema dunia iliibuka. Unajua ukisikia stori za uibukaji zinachekesha. Wanakuambia hasa kwenye geography, na hata walimu ambao ni Wakristo, walimu ambao ni Waislamu, walimu ambao wanamwamini Mungu, walimu wa primary, walimu wa sekondari ambao wanaamini juu ya uwepo wa Mungu, ninawashangaa wanapofundisha mashuleni wakiwaambia watu eti Kuna likipande lilitokea kwenye jua miaka mamilioni iliyopita, lilimeguka likaja kwa spidi kubwa sana, likafika hapa tulipo, likaendelea kupoa kadri siku zinavyoenda, likaendelea kupoa, likaendelea kupoa, ndio likawa hii dunia. Na wanakuthibitishia, wanasema eti ukitaka ujue ni kweli, hata leo kuna volkano, ni maeneo ambayo bado hayajapoa. Alafu eti wanatoa mfano wa uji, wanasema kwani ukipika uji, ule uji ukianza kupoa, si unakuwa na sehemu nzito huku juu? Kwa hiyo ndio dunia hii tunayoishi, kwa sababu kuna uzito huku juu. Eti ukishika uji uliopoapoa ukaingiza kidole mle ndani, kuna moto. Kwa hiyo wanakuambia ndivyo ilivyo na hii dunia, katikati kuna moto. Ni kweli katikati kuna moto, lakini haina maana kwamba eti dunia ilimeguka. Biblia inasema dunia haikuibuka, bali dunia iliumbwa kwa mkono wa Mungu aliye hai. Ndio maana hata jinsi ilivyo hapo unavyoiona dunia, jinsi inavyozunguka, dunia inazunguka kwa kasi kubwa sana, lakini hapa tulipo hatuwezi kujua kwamba dunia inazunguka. Tumetulia kabisa. Nikikwambia spidi ya hii dunia jinsi inavyozunguka, tunapata usiku na mchana, utashangaa kabisa ukisikia habari ya hii dunia jinsi ilivyo, ya kwamba hapa ilipo tulipo sasa hivi hapa, nisikilize vizuri, hapa tulipo hivi ninavyoongea na ninyi, tunasafiri. Yaani tunasafiri kabisa na hata huwezi kujua kama tunasafiri. Nikupe mfano. Unajua kwa nini unaambiwa ufunge mkanda kwenye gari? Ni kwa sababu mwendo wa gari ndio mwendo wa mwili wako. Nimesemaje?
Mwendo wa gari ndio mwendo wa mwili.
Yaani unapoingia kwenye gari, jinsi gari linavyo namna ile, ule mwendo wa gari ndio mwendo wa mwili wako. Kwa hiyo gari likisimama ghafla, mwili wako hausimami, unaendelea kusafiri, utajikuta umetoka nje. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa hiyo wanakuambia funga mkanda, funga mkanda. Kwa nini wanakuambia funga mkanda? Maana unaweza ukajikuta gari limesimama, wewe unaendelea kusafiri. Sasa sikiliza hii ambayo iliniacha kidogo, ikaniacha kidogo hoi, mpaka nikasema hey, hivi kumbe tunakimbia kiasi hiki. Sikiliza, nataka nikuonyeshe spidi ya dunia hii kwa kilomita, ndipo utashangaa hapa tulipo. Saa nyingine nawaambia watu hakuna haja ya Mungu kuja kuchoma hii dunia. Yaani akiamua kutuangamiza anapigisha breki tu. Hebu sikia hii. Dunia inazunguka katika spidi yake ambayo inazunguka ni spidi ya kilomita 30 kwa sekunde. Kama umenielewa nipungie mkono, kama hujaelewa sema sijaelewa, nitarudia. Mimi napenda watu kama hawa ambao wanasema sijaelewa ili waeleweshwe, kuliko wengine ambao hawajaelewa lakini wameuchuna. Yaani hapa tulipo, hii dunia yetu inavyolizunguka jua, spidi yake ni spidi ya kilomita 30 kwa sekunde moja. Yaani ukisema moja imepiga raundi ya kilomita ngapi? 30. Sasa sikia, gari inayokimbia sana hapa kwetu, hata hiyo ambayo tumekuja nayo, spidi yake ya mwisho ni kilomita 180 kwa saa, ambayo ikipata ajali huombi hata maji. Yaani ile tu ukisema habari yako imeisha. Sisi huku tunaimba mwamba wenye spidi mia na ngapi? 80 kwa saa. Ndege ndio zinakimbia mpaka 3,000 na kitu, 2,000 na kitu kwa saa. Ndege zinakimbia spidi hiyo. Lakini sasa dunia hii ambayo tuko hapa ndani sasa hivi na tunahubiri, tuko hapa kabisa, tunaendelea hapa na shughuli kila kitu. Hapa tunazungushwa hapa tulipo sasa hivi. Yaani ikatokea Mungu akafunua ako kawingu tu, akakupa uwezo wa kuona nje, ukaona tunavyokimbia. Wale ambao mnatapika magari yakitembea, utatapika hadi utumbo. Spidi kilomita 30 kwa sekunde moja sharp. Sasa sikia, kama spidi 130 kwa saa, gari likipata ajali mnaokota mifupa.
Je, spidi ya 30 kilomita kwa sekunde, Mungu akiamua kupigisha stop hii dunia, aipigishe breki tu chap, yaani sisi wote tunakuwa uji. Ndio maana nawaambia hata kama Biblia ikisema Mungu atachoma hii dunia, ni lugha ya kutufanya tuelewe. Hatujui atatumia mfumo gani kuangamiza. Ni kwa sababu mwanadamu ukimwambia moto ndio ataelewa. Haleluya. Ni sawa na Msukuma ukimwambia dhambi zako zitasafishwa ziwe nyeupe kuliko theluji. Msukuma hajawahi kuona theluji. Hayo maneno waambie Wachaga, wanaona mlima Kilimanjaro. Biblia ingekuwa inatengenezwa huku kwetu Usukumani huku na huko Wanyamwezi, tungesema dhambi zako zitakuwa nyeupe kama pamba. Kwa hiyo hata Mungu akisema jamani, hii dunia nitaichoma moto, ni ili muelewe. Lakini akiamua kuibreki sharp, breki moja tu, kila kitu kimesagwa sagwa, hakuna. Yaani hata dhambi zako uzikumbuki, maana haupo. Sasa nisikilize hapa, nataka nikusaidie kiroho. Biblia inaposema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, Mungu anahitaji kukuambia chochote unachokiona kinazunguka duniani, kinatembea, kimesimama, chochote kiliumbwa kwa mkono wa Mungu. Haleluya. Sikia maneno ambayo yanafuata sasa. Anasema hivi: nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hapa ndipo nataka masikio yako yote uyafungue usikilize, maana baada ya kuelewa hili, stress, msongo utaisha. Haleluya. Na kuuliza swali, wakati hii dunia inaanza kuumbwa, kulikuwa na nuru? Naongea na watu au na binadamu? Kulikuwa na nuru? Biblia inasema kulikuwa na nini? Tena lilikuwa limefunika juu ya uso wa vilindi vya maji, palikuwa pamejaa. Ukisikia giza ni giza. Umewahi kuona giza mpaka unafikiri litakuziba pua? Yaani kwa jinsi lilivyo zito. Asasikia lugha ya mkoloni inapokuja kwenye sehemu inayosema kwamba anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Anatumia maneno and the earth was void and formless. Yaani ilikuwa ni huku umesema ukiwa tena utupu, lakini anakuambia katika lugha ya asili kabisa, sio ukiwa tu kuwa tupu, hapana. Anakuambia dunia ilikuwa ina umbo lisilotamanika. Anasema na dunia ilikuwa ukiwa tena utupu, kwa mujibu wa Biblia yako hii hapa. Lakini nimekuambia kwa asili kabisa ilikuwa, anasema and the earth was void and formless. Sasa naomba utazame hii karatasi, japokuwa itakuja kutumika baadaye. Dunia ilikuwa hivi. Inapendeza hii? Tupu kabisa, ukiwa. Humu ndani hamna kitu, alafu halipendezi. Anakuambia ilikuwa ni void, ilikuwa ukiwa, ilikuwa tupu, alafu kuna giza. Sikiliza, umwa masaa yoyote, lakini usiku ukiumwa unatamani kuche haraka. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Yaani unamuuliza mtu anakuambia ulilalaje? Anakuambia ya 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 yagwe. Natamani kungekucha namna gani? Haraka. Kwa nini? Anakuambia li usiku lilikuwa liko namna hii. Ni libaya kabisa. Yaani masaa machache ya usiku niliona kama mwaka. Anakuambia hivi, hii dunia ilikuwa iko ovyo, haina umbo, haipendezi, na giza lilikuwa limejaa kabisa. Kwingine wanasema hii dunia iliumbwa kutoka katika chaos, kutoka kwenye matatizo, kutoka kwenye migogoro, kutoka kwenye fujo. Ni kana kwamba Mungu aliitoa dunia katika maji mengi, Pakiwa na mgurumo, pakiwa na kelele, pakiwa na mshindo, ikatoka ndani yake. Habari njema nayokupa ni hii: katika matatizo yako hayakuletwa ili yakumalize, yameletwa ili yaumbe kitu kipya katika maisha yako. Haleluya. Unaweza ukasema mbona napitia shida namna hii? Nataka nikupe habari njema, kuna kitu kipya kinaumbwa. Nenda kawauliza akina mama, watakwambia, watakueleza akina mama ya kwamba katika kitu kizuri cha kuvutia katika maisha ni kushika katoto kachanga katika mikono. Akina mama, ni kweli ni uongo? Yaani mama atakwambia sikiliza, nikikatazama kale katoto, nikiona jinsi ambavyo kanalia, sio kana tabasamu, kanafanya nini? Kanalia. Maana mama akijifungua mtoto wake asipolia, mama anapata pressure. Kweli si kweli? Anasema mtoto wangu nimejifungua lakini halii. Mbona usemi nimejifungua mtoto lakini hatabasamu? Ikatokea Tabora hii akazaliwa mtoto, ile tu anatoka tumboni mwa mama kanafanya mama ataogopa hata kumbeba. Sikiliza, raha ya mama ni kuona katoto. Haleluya! Akatazama uso wake katoto kalivyo. Na niwaambieni, sikilizeni, nitazameni vizuri, nawapa hii siri ya kisaikolojia. Watu 90% ya binadamu ni wanafiki. Nimesemaje?
Watu 90% ni wanafiki.
90 ya binadamu ni wanafiki, ni 10% tu wa kweli. Nikwambie, unaweza ukazaa katoto kabaya, lakini bado watakwambia ni nini? Sasa nisikilize kidogo, acheni haraka jamani. Sasa sikia, nikwambie, hata kama uone katoto ka mwenzako ni kabaya, mama yake anaona ni kazuri. Unasema mchungaji, sikuelewi. Namaanisha hivi, ambaye anakapenda kale katoto kutoka moyoni ni aliye kazaa. Haleluya. Nikwambie, mama akashikilia kale katoto wakati kanalia, kanalia, hata kama si unajua siku hizi kuna upasuaji unafanyika kwa watoto waliozaliwa na mdomo wa sungura. Nikwambie, mtoto anazaliwa mdomo wa sungura, mama yake akimtazama anasema najua kuna tumaini, kuna operation, atakuwa na mdomo mzuri tu. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, nisikilize vizuri. Haijalishi unapitia matatizo gani, Mungu anakutazama katika tumaini la kukuumba upya. Wakati wengine wote wakisema umefeli, Mungu anasema katikati ya changamoto ndipo nazalisha vitu. Haleluya. Wakati watu wengine wote wakiona hii karatasi iko namna hii, Mungu anasema nina hatua za kuitengeneza. Mungu atakuja, ataanza kuinyosha. Nisikiliza vizuri, nasikiliza karatasi yangu ninapoinyosha, unasikia kelele zake? Unasikia eh? Katika kunyooshwa kuna kelele. Haleluya. Katika kutengenezwa wakati mwingine kuna maumivu. Acha Mungu akutengeneze anavyotaka. Atainyoosha karatasi, ataitengeneza karatasi, inatengenezwa, atachukua mpaka pasi, atainyoosha vizuri. Katikati ya shida zote za dunia hii, Mungu anakuambia ukipitia shida, jua asili ya hii dunia iliumbwa ikiwa na umbo baya, lakini ikatengenezwa. Haleluya. Mungu akaitengeneza upya. Mungu akaanza kutenga vizuri. Mungu akaanza kuiumba. Nenda kaangalie mfinyanzi anavyotengeneza. Anaumba vizuri chombo chake. Sikia nikwambie, nataka niongee na wazazi kidogo, mnisikilize wazazi. Kuna watu wakimwona mtoto wako mlevi wanasema angalia litoto la mama fulani lilevi hili. Lakini ukimuuliza Mungu, Mungu, hivi unamwonaje mtoto wangu? Mungu anakuambia ninaona tope ambalo hivi karibuni nalitengeneza chungu. Haleluya. Haleluya. Najua naongea na mtu fulani hapa, biashara yako ni nyanya. Wewe wakati unauza nyanya ulianza na mafungu matatu, Watu wakikuita maskini, Mungu akikuangalia anasema, hey, nina mtoto asiyekata tamaa, hata katikati ya mafungu matatu ya nyanya ananitukuza. Katikati ya shida yake nitamtengenezea biashara. Na kuletea habari njema za Mungu anayeumba vitu katika utupu, katika shida, katika changamoto. Nampenda mwimbaji mmoja ambaye alishafariki sasa hivi, anasema kupitia matatizo yangu nisingelijua ukuu wa Mungu wangu. Haleluya, haleluya. Unasema, pastor, kwa nini umeanza na hili? Nataka nikuletee picha halisi ya Mungu ili ukianza makambi haya uanze na tumaini. Najua kuna mtu ambaye ana hofu hata kuja kwenye makambi, maana anajiona hafai, na huenda anasikiliza kwa mbali. Nataka nimpe habari njema. Uzuri wako haupimwi na watu wanaokutazama, unapimwa na Mungu aliyekuumba. Haleluya. Ni kama mama anavyomwangalia mtoto wake. Dunia ilikuwa ukiwa tena utupu. Hebu sikia hii. Cha kwanza kabisa ambacho Mungu alikiamrisha, alisema na iwe nuru. Sikia. Cha kwanza kabisa ambacho Mungu atakileta katika maisha yako ni kukuangazia macho ya moyoni. Fungua kitabu cha Wakorinto wa pili, pale pale tulipochezea pale. Wakorinto wa pili sura ya 4 fungu la 4. Ukifika hapo sema amina. Sikia maneno haya. Sikia maneno haya. Kwa nini nisianzie fungu la kwanza ili mpate picha kamili kidogo? Anasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Sikia vizuri haya. Hatuenendi kwa hila wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Kwa nini? Bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli, twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Naomba unitazame sasa. Kumbe kuna upofu eh? Upofu wa nini? Upofu unaingia kwenye akili yako usielewe nuru ya injili ya Yesu Kristo. Ni nuru gani hii? Nataka nikwambie rafiki yangu uliyekaa hapa, rafiki yangu unayesikiliza, hakuna chochote unachokipitia ambacho Mungu alikuwa hakijui kabla. Mshike mkono jirani yako, mwambie hakuna chochote unachokipitia ambacho Mungu hakukijua kabla. Hakuna. Yaani usije ukaanza kusema hey, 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 hey. Nimeingia hasara katika biashara yangu. Hivi Mungu ulikuwa unajua? Nikana kwamba nakwambia unanifanya mimi mtoto. Naongea na mtu ambaye yupo kwenye ndoa. Ndoa kimeo. Unajua ndoa kimeo? Yaani ni ndoa ambayo unapata tabu kuliko unavyofikiria. Yaani kuna mmoja nilikutana naye kule Nairobi. Tumetokea Nairobi juzi juzi na hawa ndugu zangu hapa. Mmoja alinichekesha sana. Ananiambia, "Pastor, sikia. Kuna klipu yako imesambaa huku kwetu." Nikamwambia, ipi? Ile ambayo unasema kama Mungu angelifuta ndoa zote alafu akaamua kwamba zianze upya, je, ungemchumbia yule yule au vipi? Nikamwambia sawa, naifahamu. Sasa unataka kusemaje? Anasema ile klipu naisikiliza na tamani kama ingekuwa kweli siwe klipu tu, yaani itokee tu Mungu atangaze. Sikiliza nikwambie, kuna watu, hiyo ya kwako unafikiri una shida kwenye ndoa. Acha wewe, acha tena, funga mdomo wako. Kuna watu ukiwasimulia habari ya ndoa yako wanaona uko paradiso.
Unajua tabu ni kwamba kama macho yako hayajafunguliwa ukaona upande wa pili. Kuna watu una habari, kuna watu wanatamani kuja kuishi Tabora. Lakini wewe ndio unalani Tabora yako, unasema hii ni mbaya, hii ni mbaya. Kuna watu wanatamani. Sikiliza nikwambie, kuna watu hapa wewe unasema nateseka kwenye hii ndoa yangu, ninaumia kabisa. Kuna watu wanasema ya, huyu tungebadilishana. Apewe huyu wa kwangu angalau usiku huu. Ataelewa nilikuwa na kimeo ndani. Sikiliza. Siku macho yako yakifunguliwa ukaelewa baraka alizokupatia Bwana, utaacha kulalama, utashukuru. Haleluya.
Amen.
Kwa taarifa yako nisikilize vizuri. Mungu aliangalia dunia yote akagundua hakuna mwanamke mwingine anayemuweza huyo mwanamume isipokuwa wewe ndio ukapewa. Wengine wangepewa wangekufa usiku huo. Ila ninakupongeza maana umeweza kukaa naye mpaka sasa. Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu aliangalia dunia yote akaona ni mwanamume yupi atakayeweza kukaa na design hii ya mwanamke. Mungu akachunguza dunia yote. Maana kuna watu wanakuambia ikatokea tu bahati, nilipokuwa niko kule Mwanza tukakutana kwenye ofisi moja tunafanya kazi ndio tukachumbiana. Hakuna bahati, ilipangwa. Mungu akaona huyu mwanamke kwa tabia zake nikimpa fulani atamuua. Wewe akaona unafaa, akakupa. Na kupongeza. Songa mbele, ushindi ni wako.
Amen.
Mtatoboa tu, mtafika tu. Haleluya.
Amina.
Laiti macho yako yangefunguliwa, macho yakafunguliwa, ukaona ya kwamba hakuna jaribu lolote ambalo unalipitia ambalo Mungu hakuliona kwamba ni saizi yako. Laiti ungelielewa ya kwamba hata katika hilo ambalo unapitia kuna kitu Mungu anakitengeneza. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kinaumbwa. Laiti ungelivumilia, laiti usingelirudi nyuma, uendelee kushikilia, ndipo pangetengenezwa kitu kipya. Sikiliza, baada ya macho yako kufunguliwa, vitu vitaanza kuundwa. Angalia vizuri, dunia ilikuwa haina umbo, ilikuwa iko ovyo. Mungu akaleta nuru. Baada ya nuru ndipo mambo yakaanza kuumbwa. Ngoja nikwambie, tunashangilia sasa hivi. Chochote unachokifurahia ni matokeo ya mateso ya wengine. Unasema mchungaji, sijakuelewa. Kuna watu walikufa kwa malaria kwanza, ndipo dawa ikapatikana. Habari ya asubuhi. Habari ya kwako.
Zuri.
Hiyo falsafa umeielewa eh? Yaani kabla dawa ya malaria haijapatikana, wengine walifanya nini? Walikufa kwanza. Yaani kabla wewe hujakalia hicho kitu ulichokikalia, kuna watu walianza kukalia magogo ya miti. Wakakaa kwenye magogo ya miti, wakaumia, wakanyanyuka. Kabla hujalalia godoro, kuna watu walilalia ngozi kwanza. Na kizazi cha leo, hiki cha leo, hiki kizazi ndicho naongea nacho. Mungu akisaidie kizazi cha leo. Kizazi cha leo kinataka mafanikio ya haraka, hawako tayari kusubiri. Anataka apate kazi leo, aoe leo leo, anunue gari leo, awe na nyumba leo. Kizazi kinachopenda vitu rahisi na starehe, nisikie, ndicho kizazi ambacho ndio maana kinaingia kwenye shida. Nisikilizeni, nachanganya vitu viwili vikusaidie katika maisha yako. Ndio maana wakati huu talaka zimekuwa ni kubwa na nyingi kuliko zamani. Mtu asikudanganye kwamba eti wanawake na wanaume wa sasa hivi ni wabaya. Ni wale wale, hawajabadilika chochote. Kilichobadilika ni uvumilivu. Unasema sikuelewi. Nenda kamuulize mama yako. Wewe mdada ambaye unakimbilia talaka leo, unasema nataka talaka, mwanaume amenishinda, huyu simtaki tena, na kutuma. Kabla ya talaka kamuulize mama yako, kama atakuwa ni mkweli, mwambie mama, uliishi na baba mpaka leo tumekuwa hivi, huyu mwanamume alikuwa ni bora kuliko wote. Kama mama yako ni mkweli, atakwambia niliishi ili mkue. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa.
Kama mama yako atakuwa mkweli, atakwambia hata mimi kuna saa niliwaza kuondoka, ila nilipowakumbuka ninyi nikaamua kuvumilia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kizazi cha leo ni kizazi cha Voda Fasta. Ndiyo maana rushwa imeongezeka. Kwa nini? Wanahitaji mafanikio ya nini? Ya haraka. Hawako tayari kuvumilia kupambana mpaka apate pesa za uhalali. Hawako tayari. Ni kizazi cha haraka haraka. Na ndio maana unakuta hata afya zetu ukitazama ni shida, ni tabu kubwa sana, maana kila kitu ni cha haraka. Mpaka sasa hivi kuna kitu kinaitwa fast foods, vyakula vya haraka haraka tu, haraka haraka. Ni kizazi ambacho hawataki kupika. Hujanielewa? Anataka kisamvu kilichotengenezwa tayari tayari. Yaani huko tunakoenda tutaanza kununua ugali. Unapita supermarket, ugali wa moto. Unaambia nataka isima hii kubwa, hii inatosha familia, hii haitoshi familia. Ndiko tunakoenda. Naongea na wasichana kidogo, mnisikilize hapa. Tupo kwenye kizazi ambacho msichana anafikia kiwango mpaka cha kuolewa, hajui kupika. Ila huku Tabora hawapo. Ah, jamani tafadhali sana jamani. Anachukua nazi kama ilivyo, anachemsha kwa pamoja. Maana ajui kila kitu ni faster faster tu. Nataka niwaambie vijana wenzangu mnaonisikiliza, hakuna mafanikio bila kupambana kwanza. Sikiliza, heshima hailazimishwi. Heshima ni tunu kwa kile ulichokifanya. Hujanielewa? Ukisikia baba nyumbani anasema hamjui mimi ndio baba mwenye nyumba, hiyo ni tatizo tayari. Unasema mchungaji, kwa nini? Huna haja ya kujitambulisha. Matendo yako yatatuambia wewe ndio baba mwenye nyumba. Ukisikia mpaka unahitaji kujitambulisha, hamjui mimi ndio baba mwenye nyumba hapa, kuna mahali umechemsha. Mungu atusaidie. Ukikuta tu tunatembea kwenye, waulizeni wachungaji, tunaenda kwenye nyumba kutembelea nyumba kwa nyumba, unafika na kuna mahali unafika kabisa unamkuta mama, hata kabla hujaambiwa huyu ndiyo mama mwenye nyumba, jinsi tu anavyochakarika utaelewa. Utakuta ameingia jikoni. Ukikuta kuna kamama kameingia jikoni kwa haraka, kamama kako bize kuingia jikoni, kanaleta vitu, alafu baadaye unatambulishwa, unaambiwa huyu ni jirani yangu, rafiki wa hii nyumba. Mungu atusaidie sana. Katikati ya changamoto kuna kitu Mungu anakitengeneza. Naomba usimame rafiki yangu uliyeko hapa, nikupe habari njema hii ukiwa umesimama. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, haijalishi una machozi ndani ya moyo wako kiasi gani, haijalishi umeanguka dhambini mara ngapi, nina habari njema kwako. Yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndiye Mungu aliyepo katika mikutano hii. Atatengeneza upya moyo wako, ataunda upya maisha yako. Yuko tayari leo kukutengeneza upya. Toa maisha yako kwake ili akuunde tena. Fumba macho tunapoomba. Yesu, asante kwa neema yako. Asante maana uko nasi. Asante maana utaumba kitu kipya katika mikutano hii. Uwe na kila mmoja wetu. Kwa jina lako tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki.